Endelea kusikiliza JHOPE Media ikikutangazia moja kwa moja kutoka hapa mjini Kahama. Jina langu naitwa Prince E. Nikukaribishe katika kipindi cha Kesha la Asubuhi hii asubuhi ya leo. Somo letu la leo ni somo la mwisho kabisa ya mwezi wa pili, na somo letu la leo linasema ulimwengu wa asili unamzungumzia Muumba. Tuombe. Asante Yesu kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ukuu wako ni ukuu ambao haupingiki kamwe. Wewe ni Mungu ambaye uliumba ulimwengu na ukatuumba sisi. Tunahitaji Roho Mtakatifu akawe kiongozi kwa ajili ya muda huu ambao tunaenda kufunua maandiko yako matakatifu. Atusaidie kupata kuelewa ili tukatende sawa na mapenzi yako ambayo ulitaka sisi wanao tutimize. Tukiomba hayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Zaburi sura 69 na 35, neno la Mungu linasema, dunia na mbingu zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake. Maana Mungu ataiokoa Sayuni, huijenga miji ya Yuda, na watu watakaa ndani yake na kuimiliki. Msikilizaji, nguvu ile ile ya Muumba iliyofanya dunia iwepo bado inatumika katika kushikilia ulimwengu na kuendeleza shughuli za asili. Mkono wa Mungu unaziongoza sayari katika mwendo wao wa mpangilio mbinguni. Mwaka baada ya mwaka, dunia inaendelea na mwendo wake kulizunguka jua na kutoa neema yake. Sio kwa sababu ya nguvu ya asili iliyo nayo, neno la Mungu hutawala vitu vyote, huzifunika mbingu kwa mawingu na huitengenezea nchi mvua. Huyafanya mabonde kuzalisha chakula na kuyameesha majani milimani. Ni kwa uwezo wake ambapo mimea hustawi kiasi kwamba majani yanaonekana na maua huchanua. Ulimwengu wote wa asili ulitengenezwa ili kuwa mfasiri wa mambo ya Mungu. Mwanadamu na Hawa katika kaya yao ya Edeni, asili ilikuwa imejaa na elimu ya Mungu iliyojawa na maelekezo ya Bwana. Ilisikika kwa sauti ya hekima kwa masikio yao masikivu. Hekima ilinena kwa jicho na kupokelewa moyoni, kwa kuwa walizungumza na Mungu kupitia kazi zake alizoziumba. Punde tu wawili hao watakatifu walipoivunja sheria ya aliye juu zaidi, ule mng'ao kutoka usoni mwa Mungu uliondoka kutoka kwenye mwonekano wa viumbe asili. Viumbe asili kwa sasa vimeharibiwa na kuchafuliwa na dhambi. Lakini lengo la mafundisho ya Mungu haliwezi kuharibiwa. Hata sasa ikichunguzwa na kufasiriwa ipasavyo, asili huzungumza kuhusu Muumba. Ukweli wa Mungu unapofunuliwa katika maandiko matakatifu, ndivyo unavyoakisiwa kama vile kwenye kioo katika muonekano wa asili, na kupitia kwa uumbaji wake tunapata kumfahamu Muumba. Hivyo basi, kitabu cha viumbe vya asili huwa kitabu kikuu cha kujifunzia, ambapo walimu wenye hekima wanaweza kukitumia pamoja na maandiko ili tu kuwaongoza kondoo waliopotea kurudi kwenye zizi la Mungu. Kazi za Mungu zinaposomwa, Roho Mtakatifu huangaza kusadikisha katika wakili. Sio kusadiki kunakotokana kwenye hoja zenye mantiki, lakini akili isipokuwa imetiwa giza isimjue Mungu, jicho limefifia sana hata lisiweze kumuona, sikio zito mno hata lisiweze kusikia sauti yake. Maana ya ndani zaidi inanaswa na kumbukumbu za kiroho zenye neno lililoandikwa zinakuwa zinakazwa moyoni. Njia madhubuti zaidi ya kuwafundisha wapagani wasiomjua Mungu ni kupitia kwa kazi zake. Njia hii ni kwa urahisi zaidi kuliko njia nyingine yoyote. Wanaweza kufanya watambue tofauti kati ya sanamu zao, kazi za mikono yao wenyewe na Mungu wa kweli ambaye ni muumba wa mbingu na nchi. Mungu akubariki msikilizaji. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa somo letu hili la Kesha la Asubuhi. Ulikuwa nami Prince E. Mungu akubariki na uwe na siku njema.